Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF ametoa msemo huo wakati akizungumza na wanachama na wafuasi wa chama hicho katika mkutano wa pamoja kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri.
Tuliwaambia wananchi wa Zanzibar kwamba tutaitafuta haki yetu kwa njia za amani kabisa, kama alivyosema hapa Sheikh Abdurrahman kwamba wao wanafanya vitendo hivi ili kuwachokoza mchokozeke, litokee fujo. Lakini tunashukuru kwamba wananchi mmekuwa watulivu, mmekuwa wavumilivu. Kwa hivyo juhudi zinaendelea,
Akizungumzia hali ya kisiasa, Maalim Seif amesema hali ya usalama kisiwani Pemba ni ya kutisha na kulilaumu jeshi la polisi kwa kukamata bila sheria na sababu wakazi wa kisiwa hicho na kuwatesa.
Watu wanakamatwa ovyo, wanateswa tena vibaya sana, wengine wanachukuliwa mpaka kwenye msitu wa Ngezi, wale waliokwenda Pemba wanaojua, wanakwenda kuteswa huko. Wakishakuwa taabani na watesaji wakihisi kwamba hawa watatufia mikononi mwetu, ndio wanamchukua, wanakwenda kuwaangusha popote pale. Mateso ya hali ya juu kabisa, watu wanakamatwa ovyo, wanapigwa ovyo, na hatujapata kusikia kauli ya watawala kukemea uovu kama huu.
Katika mkutano huo, Maalim Seif alipata nafasi ya kutoa mkono wa Idi kwa wanachama mbalimbali wa chama hicho na pia kusalimiana na waliohudhuria katika baraza hilo la Eid, ambapo hili ni tamko la kwanza la Maalim Seif tokea rudi kutoka ziara Marekani na Canada, ambapo alikwenda kuhudhuria mkutano wa kimataifa kuhusu demokrasia, pia na kuonana na viongozi wa serikali hizo kuzungumzia.